Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Happy New Year mtazamaji wa Adventure247 TV, hususan wewe wa Kijiwe Zengwe. Mwaka 2022 umeanza vipi? Mwaka 2022 umeamkia vipi kwako? Nikukaribishe tena kwa mara nyingine ndani ya Kijiwe Zengwe, sehemu ambapo mimi mashabiki pamoja na wadau wote wa michezo huwa tunakutana na kuzungumza yale yote ya kimichezo. El Capitano hapa nauza bora kabisa kuwahi kutokea. Pita katika kurasa wangu wa Instagram atamulema mkemia_tza. Lengo lako kubwa au jukumu lako kubwa ni kunifollow, alafu mambo mengine yote yakawa yanaendelea. Msimu wa mwaka 2022 ndio huu hapo umeanza, na mimi El Capitano cheche zangu kama zinavyojulikana, na leo niko maeneo ya Ilala Boma na moja kuzungumza pamoja na wadau. Kimekuwa kijiwe cha kwanza kabisa cha mwaka 2022. Unajua ni yapi ataenda kuzungumzwa, unajua ni kipi ambacho nimeenda kukiongeza. El Capitano, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba niko maeneo ya Ilala Boma, na nilipokujuza kwamba huu ni msimu utakuwa ni moto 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 wa kuotea mbali. Twenzetu kijiweni ukasikie ni kitu gani ambacho mashabiki na wadau wa michezo wanaenda kukizungumzia. Hiki ndiyo Kijiwe Zengwe. Bwana, na mwisho wa siku nimekuja kutia kambi hapa maeneo ya Sofa Safi, wenyewe wanapaita hivyo, Ilala Boma, na lengo langu kubwa kabisa ni kuja kuzungumza pamoja na wadau. Mwaka wako umeupokeaje kama nilivyokujuza hapo awali? Yote kwa yote unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe kwa sababu utakuwa kijanja zaidi na utakuwa kipekee kwa mwaka huu 2022. Ukienda pale katika peji zetu za Adventure247 Media, bonyeza makengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile notifications zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, natambulika kama Mkemia_TZA. Unaweza kunifollow pale, alafu mambo mengine yote yakawa yanaendelea. Leo tuko na mada moja ambayo inahusiana na swala zima la usajili. Najua kabisa kipindi hiki tuko katika masuala ya usajili. Ni kitu gani ambacho timu zimefanya, ni wachezaji gani ambao wamewaingiza, maingizo gani ambayo yalitakiwa kuingia. Niko hapa na mashabiki wao wataeleza jinsi gani ambavyo wanaona timu zao zinatakiwa kuwa vipi, mchezaji gani asajiliwe, lakini tumeona sajili nyingi sasa zimefanyika. Yanga wakitangaza sajili za wachezaji watatu mpaka wanne, lakini vile vile Simba Sports nao wanaonekana kama kunyatia nyatia wachezaji fulani hivi, lakini sio shaka sana kwa sababu niko nao mashabiki hapa, wataelezea timu zao jinsi gani ambavyo wao wanaona sajili zinaenda kufanyika. Bila kusahau Ibrahim Ajib ndani ya Azam FC, naye vile vile ameitwa kule au amesajiliwa kule kwenda kukiputa pale.
Labda nizungumze kwa ujumla kwanza, alafu nitazungumza kwa upande ambao labda ninaegemea.
Hapa nataka uzungumze kwa ujumla sasa, yani maana nzima ya
Okay, nikianza kwa ujumla. Kwa ujumla ni kwamba dirisha hili dogo toka limefunguliwa, vilabu vingi hasa vya kati, vya daraja la kati, tukitoa maana vile vilabu vitatu vikubwa, vinafanya usajili kwa siri sana, havijafunguka. Kama Geita Gold wamechukua mchezaji kama Nchimbi, ukicheki Kevin, kwa mahitaji ya timu yao, kwa sababu timu yao miongoni mwa vitu vilivyokuwa vina miss ni uzoefu, na lazima tukubali, hata kama una wachezaji wazuri kiasi gani, kama umetuweka tu timu ile ile iliyotoka First League, yani Championship, kwa maana itoka daraja la kwanza kuja kwenye Premier, kuna changamoto kubwa. Tunao mfano mzuri, mwaka jana kulikuwa kuna timu Ihefu mpaka inafika dirisha dogo walikuwa na pointi 9 tu, wakati washacheza mechi nyingi. Baada ya kuichanganya na wachezaji wazoefu zoefu mle, ile timu ilifanya vizuri mpaka inakuja kushuka, lakini imefikisha pointi 39. Maana yake kama ingeanza toka mwanzo sijuani na wachezaji wale wazoefu ambao wanaweza kupatia matokeo, wanaweza kuhimili pressure, ingeweza kusurvive. Na tusingekuwa tunazungumzia Ihefu sasa hivi wana struggle tena kutoka Championship kurudi Premier. Sasa Geita wameliona hilo mapema, na ndio maana wameweka ile kweli katika mahitaji ya timu yao kulikuwa kunakosekana uzoefu. Ni miongoni mwa timu zilikuwa zina performance nzuri uwanjani, sio Geita tu, hata wakiwa cheki Mbeya Kwanza wana performance nzuri uwanjani, lakini ule utoto unakuwa mwingi. Kwa hiyo kweli nao wanahitaji wachezaji wazoefu. Tunategemea kwa dirisha dogo, kwa sababu timu nyingi hazijasema kitu gani kimeingiza, kitu gani kimetoa. Obvious wataweka wachezaji na hiyo, na baada ya dirisha dogo basi tunaamini mambo yatakuwa mazuri sana kwa timu nyingi.
twende katika timu yako.
Haya. Kwa hiyo tunapotema kama Simba mpaka sasa hivi hawaja disclose ule hasa usajili wao. Lakini tuna rumors. Kitu ambacho tuna uhakika ni kwamba baadhi ya wachezaji wametoka kwenye Simba. Mchezaji kama Ibrahim Ajib ametoka kwenye Simba. Mchezaji kama Dankanyoni ameondolewa kwenye Simba. Sasa bado kuna rumors, kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kutoka. Lakini ukitizama Simba, Simba ina mahitaji.
Tukubali tusikubali, miongoni mwa mahitaji makubwa kabisa ya Simba ni center back. Ni kweli Joash Onyango anajitahidi sana. Kennedy Juma anacheza vizuri. Wawa alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini kwa kipindi hiki amekuwa ni mtu wa kujisahau mno, mvivu. Rudia jinsi Simba ilivyopoteza na Jwaneng Galaxy, aina ya magoli aliyofungwa. Tizama shimo lile lilopita. Tizama Simba game aloshinda kwa tabu kabisa na Geita, aina ya hali ilivyokuwa Simba. Tizama Simba game anazopoteza, hata game alofungwa Zambia ya 2-1 na Red Arrows. Umeona pale. Kwa hiyo imefika wakati wao either atakuwa apumzike au apunguzwe sana, lakini kwa sababu muda hauna, Simba ina malengo yake kama club. Simba inahitaji kwenda mbali zaidi kuliko ilipofikia. Ni kwamba wao imefika wakati atusubiri. Kwenye upande mwingine Simba kuna romance kuhusiana na mchezaji kama Clatous Chama. Kweli Clatous Chama ni mchezaji mzuri, ni muhimu, lakini kwenye mpira mchezaji anaweza akawa ni mzuri leo, lakini baada ya muda fulani akashindwa. Mimi naweza nikasema Clatous Chama amefanya mambo mazuri kwa Simba, lakini tusije tukashangaa akaja Clatous Chama akaja yale yale ambayo sasa hivi anatokea kwa Makambo.
Kwa maelezo ya ndugu yangu aliotoka hapa, anasema kabisa kwamba Simba ina mahitaji makubwa sana ya wachezaji, na ukilinganisha rumors ambazo zinaendelea, Shiboub sijui amekuja kwa majaribio kama watu wanavyosema, lakini ndugu yangu amethibitisha kwamba Shiboub amekuja kama kuja kufanya mazoezi na klabu yake ya zamani, ameondoka vizuri na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kina Chama wanahusishwa kurudi ndani ya Simba. Wewe ukiwa kama mdau wa soka, unaona nafasi ya Clatous Chota Chama pale Simba kwa sasa hivi?
Kuhusu alichokiongea ni sahihi. Simba kwa sasa inahitaji mchezaji ambao ni wa kuja kutoa msaada. Kuhusu usajili wa Shiboub, Shiboub bado hajasajiliwa. Ni bado anakuja kufanya trial na akaja kufanya mazoezi tu kwa sababu anajua yale mashindano. Sio kwamba muhimu sana, yote anacheza tu hata kama sio mchezaji wa timu hiyo. Tumeona kwa mfano Ameali yupo Mtibwa lakini kachezea timu moja inaitwa nini hiyo? Kacheza mechi moja japo kaomba na yeye. Tukija kuhusu usajili wa Simba, Simba kwa sasa hawataki kurupuka kwa sababu wachezaji wengi ili dirisha dogo, wana timu zao, wana mikataba mirefu. Lakini pia Simba ipo kwenye shirikisho. Ukimsajili mchezaji kule tayari yupo kwenye shirikisho, akija hapa atakuwa hana msaada kwa sababu tayari yupo kwenye timu yake na yupo kwenye shirikisho. Mfano tunashangaa tu mitandao anasema Moses Phiri, mara Clatous Chama. Chama kule timu yake ipo kwenye shirikisho. Ikija Phiri zanako ipo shirikisho. Sasa akija Simba pale atatoa msaada gani? Ataanza kucheza tu mechi za ligi kuu zingine hizo atafeli. Kwa hiyo pale ni tetesi tu, sisi bado hatujasajili. Na kuhusu nani Maokoro. Maokoro pia bado hawezi kusajiliwa moja kwa moja.
Ila unamuonaje Mokolo?
Maokoro mimi bado sijamwangalia, ila namuona tu kwenye picha hivi kwenye magazeti.
Si umemuona hapo mechi ya Mapinduzi alivyouasha?
Kaingia dakika zimeenda, siwezi kumtathmini mchezaji kwa dakika kadhaa, yani chache sana. Mpaka labda ache nimpe dakika 90 hivi nimuone akinukishe kama ilivyo kwa Sako. Mbona Sako sasa hivi anavyokifanya? Tunamwamini hata kama akimtoa dakika 2 tu sisi tushalizika.
Umechukua Dennis Nkane, umechukua Crispin Ngushi, umechukua Shua Boy, umechukua Msheli. Yaani dirisha dogo ushapangua wanne tayari. Na wote wameingia kwenye kikosi, wamefanya vizuri. Msheli amecheza mechi mbili tayari. Lakini Ngushi amesajiliwa usiku wa manane, kaenda kacheza Mapinduzi. Huyo Nkane naye kasajiliwa mechi ya kwanza kaweka kambani. Unaona mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga kwa msimu huu mpaka hapa tulipofikia?
Ni wasifu kwanza viongozi wa Yanga kwa kazi waliofanya kwanza. Wamenipa matumaini ya kuenjoy kwanza msimu huu vizuri. Sina hata wasiwasi. Na pili, wachezaji waliosajiliwa msimu huu pili ni wazuri, na hakuna mchezaji ambaye atakataliwa kuingia pale uwanjani kucheza. Kila mtu atakuwa na nafasi yake, atakaye kuwa bora kwenye nafasi atacheza.
Kila wanasema watu mmekuja kwa kama mmekuja kuwavunjia vipaji watoto wale wanaonekana watoto wadogo, alafu zile nafasi ambazo wanacheza wao kuna watu wakubwa mapro kina Jesus Moloko, kina Fiston Mayele ndio wanacheza zile nafasi.
Hapana, hapana. Hawa wachezaji ni matakwa ya kocha, kocha mwenyewe ndo kakubaliana wachezaji, japo hajawaona, yeye uko nje ya nchi, atakaporudi ndo atapanga yeye kikosi anachojua yeye. Ila najua hawa watoto waliosajiliwa, najua atapata nafasi ya kucheza.
Kama nani unaona pale atapata nafasi?
Yani panga pangua, ni kama alivyokuwa Diki Job.
Yoyote pale anacheza, kama huyu alitoka Mbeya Kwanza, Ngushi mzuri, kutoka na huyu mchezaji alitoka Mbeya Biashara mzuri, na yeye anaweza kucheza.
Ushi.
Tena yule bwana mdogo, yani yule ni bwana mdogo sana, afu nampenda kishenzi kuliko watu wote.
Unamzungumzia hivi.
Serious. Yule kwanza ni kinda.
Unamkubali kuliko
Alafu anajificha mbele ya mabeki. Mbele ya mabeki ikitoka tu imo. Ndio ujanja alionao yule dogo.
Unaona kwa usajili pale mmemaliza au kuna kitu chochote ambacho kinatakiwa
Nimemsifu. Bado kuna watu wawili, bado kuna watu wawili.
nani na nani? Unaweza kutuibia siri kidogo?
Watakuja utaambiwa.
Hebu tunaonee kidogo. Maana kabla hujaja hapa, shabiki wa Simba mmoja alisema kabisa kwamba Chama yupo katika rada hivi.
Watakuja. Sasa nikwambia habari, sikiliza, habari ya Chama.
Nyie mmemzungumzia Chama wenyewe.
Chama tulikuwa tunamhitaji. Ila baada ya kupindua mabadiliko tukaona Chama sisi hatutoweza kumuhitaji.
Kwa nini?
Kwa maana wachezaji waliopo sasa hivi wanakizi kucheza.
Kwa maana Chama akija pale apate nafasi.
Hawezi kupata. Hawezi kupata.
Bwana Chama hawezi kupata nafasi ndani ya klabu ya Yanga, yani kwa uwezo wake Chama alivyo sasa hivi na kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa, apate nafasi Chama.
Unajua, ila mimi niseme tu kwamba hawa watu upande wa pili Yanga Jangwani, hawa yani ni watu wanaojitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Yanga pale kwa Clatous Chota Chama bado wakimuita, yani wakimpata ni mwarobaini na moja bwana. Mimi kwanza sitaki kuwazungumzia wale upande wao. Wenyewe wapambane hali zao na sisi tupambane na hali zetu, mwisho wa siku tuangalie atakachotokea. Simba kiufupi anahitaji watu. Ingaje katika watu hao sio wengi sana, kama nafasi zao mbili tu. Lakini wanaokuja ni wengi. Hatujajua watamsajili nani, watamwacha nani. Na wanaokuja zaidi ni wazuri. Na hata huwa jana pia nimepata nafasi ya kumuona kama dakika 10 hivi au 15. Naye pia ni mzuri kiasi chake. Yaani mambo yake kama Miquissone vile Omokolo huyo.
Na ni Mokolo huyo.
Ingaje sasa siwezi kumpima kwa dakika 15. Labda apewe nafasi aanze afu acheze kama dakika 90 ili tumwangalie kwanza, je, huyu mtu anafaa kama kwa tunamhitaji sisi.
Sasa mechi hizi ziko tatu tu, mechi ziko nne tu, yani mfano mechi mbili za makundi, mechi moja nusu finali.
Unajua, naam.
Kama itafanikiwa kupita hapo ataenda moja kwa moja finali.
Sawa. Unajua bahati nzuri tuna kocha ambaye ni mwelewa, ni mwelevu kwa hili swala, ni msomi, amesomea masuala ya utaalamu kuangalia wachezaji wanacheza vipi au viwango vya wachezaji. Yule anajua. Mchezaji akishakamata mpira tu utamjua kabisa huyu ni mchezaji.
Kwa hiyo ulipomwona Mokolo alipokamata tu mpira, umeonaje? Mchezaji sio
Kwa mimi, kwa ubinafsi wangu mimi ni mchezaji.
mchezaji.
Yaani ibaki nafasi ya kocha tu, lakini kwa upande mimi ni mchezaji. Sasa siwezi kujua kama kocha atanania au vipi.
Unapoizungumzia Yanga kwa sasa hivi unazungumzia sayari nyingine kabisa.
Acha basi.
Nakwambia kabisa. Unapozungumza habari ya Yanga, zungumza habari ya sayari nyingine. Kama sasa hivi una maradhi labda mwili kuwashwa, una matatizo una mapunye halahala na nini, ukiangalia Yanga unapona.
Yanga ilivyokuwa dawa ile.
Mimi naambia bwana Mikia kwa mtu kama Chama kwa sasa hivi,
Kwa maanisha, nikiwa kwa maanisha.
Simba bwana, Mikia au
Unasema?
umeona bwana, yaani unapozungumza sasa hivi Chama wewe huwezi kumfananisha na mtu kama Bangala au Aucho. Kwa kipindi cha nyuma Chama nafasi Yanga alikuwa nayo, kwa sasa hivi hana nafasi pale. Na kama Yanga watamchukua, wamchukue tu ile kiushabiki. Lakini ile serious kabisa kwa mfumo wa Yanga, Chama nafasi hana. Abaki kwa huko huko Mikia.
Jamaa anasema hela hamna nyinyi hapo kwa Chama.
Hivyo kama wale kina Aucho kina Bangala shilingi ngapi imetumika pale?
Unajua wachezaji wao wote wengi wamekopeshwa.
Kweli ndio huo.
Wamekopeshwa, yaani ukweli utasema vile vile.
Wanachukua wachezaji kwa miezi 6 kwa mkopo.
Wangapi wamekuja miezi 6, unaambiwa wamesajiliwa miaka miwili.
Kaisha Simba wanachukua.
Unaona?
Kiukweli Yanga Afrika kwa mwaka huu ukweli wana haki ya kutamba, kwa sababu kiukweli hata tukizungumza ile kisoka bila ushabiki kwamba wamesajili wachezaji wazuri. Umeona Simba wamesajili, lakini hawajasajili wachezaji wale wakali kama walivyowasajili Yanga. Umeona Yanga Afrika wamesajili wachezaji wazuri tukiongea kisoka, lakini kiushabiki ndio hivyo, lazima mtu, lakini kiukweli Yanga wana haki ya kutamba. Simba Sports Kwenye usajili ule wa mwanzo wenyewe walijichanganya, walileta wachezaji ambao wanahitaji muda. Kwa ina maana ndio maana hata sasa hivi wenyewe yani Simba sisi tukiwa tunacheza hata na Mungu, yani tunakuwa yani kwamba bado hatuna ile 100% kwamba tunaweza kushinda. Tofauti na kama mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa tuna uhakika kwamba bwana sisi uhakika kushinda. Umeona? Kwa hiyo yani Yanga kweli wana haki ya kutamba kwa sababu wana wachezaji wazuri. Ila tukirudi kwa upande wa Chama, wanaposema kwamba Chama akisajiliwa Yanga Afrika hawezi kucheza, sio kweli, kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri, ana kiwango kizuri. Umeona? Mimi na imani akisajiliwa pale Yanga Afrika anaweza kucheza vizuri tu na namba anapata, kwa sababu yule jamaa anajituma. Umeona? Kwanza mpira anajua kuchezesha timu. Umeona?
Kwako wewe uone nafasi ya kumrudisha kwako?
Simba Sports namtaka hata kesho, kwa sababu yani wachezaji wale walipoondoka tu hata Simba Sports yenyewe imeyumba. Umeona? Kwa hiyo tukimpata mtu kama Chama, yani kiukweli yani mimi mwenyewe lazima nitafurahia zaidi. Kwa sababu yule jamaa anajua kucheza mpira, anajua kutuliza timu. Umeona bwana? Anajua kuchezesha timu. Umeona? Anaweza yani akabadilisha matokeo muda mfupi. Kwa hiyo Chama, ina maana Simba Sports bado tunamhitaji sana. Na ndio maana mashabiki tuliposikia tu kwamba Chama anarudi Simba, kiukweli si wenyewe tunaomba hayo, yani hayo maombi yani yatimie kwamba jamaa aweze kurudi Simba Sports.
Mimi mnyama mwanangu, lakini mimi ukiniambia mambo ya mpira mimi siwezi kuzungumzia yani kiunazi, kiushabiki.
Unaona ongea kijinga.
Yaani kwamba nione kwamba si Yanga kwa vizuri niseme ah no, mi Simba nitabaki kuwa Simba, lakini mapungufu ya Simba nitakwambia, mapungufu ya Yanga nitakwambia.
Nipe mapungufu ya Simba, unahisi kabisa kwamba hapa kuna mapungufu, kuna kitu fulani kinatakiwa kiongezeke hapa.
Yes. Da, kwanza cha kwanza mimi binafsi yangu ninavyouona mpira Simba, yani tuna mapungufu makubwa sana ukianzia nyuma, center half, yani ule beki wa mwisho Simba mimi sioni. Lakini ukija kwa Yanga, Yanga kiukweli usajili wao mwanangu, ukiongea unafiki ndo utaongea kwamba kiushabiki, lakini Yanga kwa full nondo mwanangu. Mimi mwenyewe sometimes nikiangalia Yanga naogopa kuanzia nyuma, kati mpaka mbele. Lakini ukija kwa Simba, kwa mfano Pascal Wawa, yani unamwona kabisa watu tunampigania historia yake, twende mbele. John Raphael, Meddie Kagere, unaona kama watu wamechoka, unajua. Lakini ukienda kwa Yanga, yani Yanga hata uifunge goli mbili, mimi na uhakika Yanga wanaweza kutafuta goli wakazirudisha. Ila Simba uitangulize goli mbili, wala bilahi aturudishe. Kwa nini tuseme uongo? Na ndio maana umeona sisi Simba tunasafa, mchezaji alishaondoka, unasema anakuja kufanya trial, unamrudisha. Sio kweli, wachezaji wako wengi.
Wamesema kaja kufanya mazoezi Shaibubu.
Hamna hiyo duniani, hamna mambo hayo. Yaani Cristiano Ronaldo atoke Manchester ende Real Madrid kufanya mazoezi, aende sijui Juventus aende kufanya mazoezi. Basi wakina Kotei wote wangekuja kufanya mazoezi Simba, waliondoka kwa amani. Hiyo haipo duniani brother. Ngoja. Ngoja basi twende taratibu, twende taratibu. Hiyo nani? Hiyo duniani hamna. Eti mtu aje kufanya mazoezi, saa hiyo haipo.
Wewe unakataa kwamba
Mpe mpe.
Kaja kufanya mazoezi.
kaja kufanya?
Kaja kufanya mazoezi kweli. Kwa sababu hata tumeona Arsenal, Tierney anatoka kwenye timu yake huko, akirudi pale Arsenal anapiga mazoezi kama kawaida. Kule timu ikianza kucheza anarudi kucheza kwenye timu yake.
Kwa hiyo unasema Shibobo kaja kufanyaje? Kaja kufanya mazoezi.
Kaja kufanya mazoezi tu kwenye kombe la Mapinduzi ya.
Aje kufanya trial. Aje kufanya trial.
Akaja kufanya mazoezi tu bwana.
Au sio?
Sipendi kuwazungumzia sana, ila Simba baada ya wachezaji wawili tu, Chama na Miquissone, Simba imepotea. Yaani wachezaji wawili tu kutoka Miquissone na Chama, Simba imepotea. Kwa hiyo ili ushindani uwepo, Simba sajili, Simba sajili ili muda umebaki, Simba sajili ili dabi, kama tunaweka dabi basi dabi ionekane.
Simba sajili. Na muda ndio umebaki ndio huo kusajili. Hata Simba akisajili sasa atafunga.
Uwezo huo hana, sisi kawaida yetu, wewe mwenyewe anatujua.
Mimi nimezungumza miaka mingapi?
Ujue sisi mashabiki tofauti na wataalamu ambao wanafundisha mpira. Sisi mashabiki tunaweza tukaona kuna mapungufu makubwa, lakini mwalimu asione mapungufu. Umeelewa? Lakini mimi na imani waliokuwepo kama wataongezwa kidogo tu, kuna uwezekano timu ikabadilika ikawa na matokeo makubwa. Kwa sababu mara nyingi mashabiki tunataka matokeo kuliko tena yatokee matokeo chanya, yani ya ushindi, kuliko kufungwa au draw. Hii ndio tatizo linalotusumbua mashabiki wa mpira Tanzania. Simba imeondoa wachezaji wawili tu ambao tulikuwa tunawategemea. Umeelewa? Na mimi sioni kwamba kuna tatizo kubwa ambalo limefanya mpaka timu yenyewe ipwae. Kwa Sababu kipindi kilichopita mimi mwalimu sikumuelewa, yule mwalimu ambaye ameondoka, tofauti na huyu. Umeona? Haya yaliyokuwepo ni kelele za mashabiki mpaka viongozi zinawachanganya. Lakini kama watakuwa wako tayari, hata kama watapoteza ubingwa lakini wanatengeneza timu, kuna uwezekano mkubwa. Yaani hata akipoteza ubingwa, mimi na imani vijana waliokuwepo watafanya vizuri. Wapewe muda tu. Sababu mpira wetu sio kupeana muda tu. Muda tu.
Mimi kwa Yanga sasa hivi ilivyo, naona mwalimu Nabi ni mtu sahihi kabisa. Amekuja kuitengeneza Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka. Kama bado anaendelea kufanya maingizo, tumpe nafasi kama mwalimu. Ina maana ameona kuna mapungufu wapi, kuna nini cha kuongeza. Na ukiangalia Yanga kama ya miaka kadhaa minne mitatu iliyopita, Yanga ilikuwa ni timu nzuri, isipokuwa mbele Yanga ilikuwa mbovu mbele. Lakini ilikuwa na beki nzuri, ilikuwa na viungo wazuri. Ingawa saizi viungo kama kiungo kwa sasa hivi kimeboreshwa zaidi. Yaani kimekuwa kizuri mara mbili. Umeona? Kule mbele ni kwa Yanga kwa kumeoza, hakuna watu.
Kwa sasa hivi watu wa kutosha na mnafanya vizuri, sio?
Saizi naona kaongeza na huyo yule huyu wa nani Mushi, watoto wawili, kaongeza na yule mtu wa Zanaco. Saizi Yanga itakuwa ni moto aisee. Saizi ni moto kabisa, atatoka ubingwa uko wazi Jangwani.
Moto wa kuotea mbali. Kwa ubingwa pia uko.
Hakuna Simba ataweza compete na Yanga saizi. Hawezi.
Bwana jamaa anakuambia kwamba ubingwa wa safari hii uko Jangwani kulingana na aina ya usajili ambao wamefanya, lakini vile vile Simba jinsi ambavyo anawaona, anaona kabisa kwamba ubingwa unaelekea Jangwani na hamna mtu yote ambaye anaweza kuwazuia. Bwana, hiki ni Kijiwe Zengwe na El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Niko maeneo ya Ilala Boma. Ila kuna challenge ndogo kabisa na niwape ndugu zangu bwana. Mpaka ligi ilivyoanza mpaka sasa hivi tulipo. Yaani ligi ilivyoanza mpaka sasa hivi tulipo. Mimi nataka watu watatu au watu wanne kama sio watu wawili. Mtu wa Simba mmoja, mtu wa Yanga mmoja na mdau ambaye hayupo katika timu hizi mbili. Sio naweza nikampata. Mimi naomba kikosi bora cha mpaka msimu huu kwa timu zote.
Kikosi cha msimu tunaanza namba 1. Niko kuna huyu jamaa. Ya DDR. Namba 2 Mkongo Shabani. Kibwana. Alafu namba 4 nampa nani? Nani? Huyu mzee bana, usituharibie, unatuwekea mababu bana.
Mtaje namba 4 yoyote utakayempenda wewe.
Namba 4 nampa Mwamnyeto. Namba 5 nampa nani? Kijana una akili kama mchwa.
Namba 6,
Namba 6 nampa Aucho.
namba 7.
Namba 7 nampa Bangala.
Banga namba 7 kikosi chako. Namba 8.
Namba 8 nampa namba 8 ningempa Aucho. Namba 9 nikampa Mayele.
Namba 6, namba 6 sasa, kwa sababu namba 8 umempa Aucho. Namba 6 Aucho ametoka namba 6 ameenda namba 8. Namba 6
Aucho.
anapishana Bangala.
Unaona. Alafu tunakuja namba ngapi? Namba 9. Namba 9 nampa nani? Mayele. Namba 10 nampa Face. Fei. 11 tunaweza tukampa hata Kagere, sio mbaya.
11. Hiyo rekodi chako ndo kimeenda hivi. Kocha wako?
Kocha wangu profesa.
Pesa nani? Fabio.
Si anajulikana profesa, kuna profesa. Kuna mwingine Tanzania hapa zaidi ya yule? Hatujamsikia yule cheo hicho.
Pesa inaitwa nani?
Tunajua Nabi ndio profesa.
Cha kwanza nampa Manula,
Manula ishi. Umekiandika nini?
Kapombe, Zimbwe, namba 4 nampa Nondo, 5 Inonga namaliza, 6 Mkude, 7 Moroko, 8 namweka Bwalya pale, 9 Mayele, 10 Kibu Dennis, 11 namaliza na Sako.
Namba 2. Namba 3. Mwamnyeto, Baka. Kude Junior Nungunungu. Jesus. Lali. Piston. Kibu Dennis.
Hicho kikosi mauaji.
Bwana, umetoka kuwasikiliza wadau kwa uzuri kabisa kuhusiana na mada ambayo tulikuwa mezani leo
Yaani biashara mtu anakuwa na red card na unapewa tuta na bado unatoa sare.
tumetoka kusikia wao kutofautiana timu zao ambazo wanazishangilia.
Achana kaka ile haikuchezwa.
Simba wamezungumza ya kwao kwamba wachezaji wapo kwenye kambi mazoezi na wanatumai kwamba watafanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa sajili ambazo wameweza kufanya, lakini vile vile Yanga Afrika wanasema kikosi chao kiko imara kabisa, anatoka mtu anaingia mtu, wote wanaenda kufanya kazi na Timu yao inaonekana na wanafanya makubwa sana na ubingwa huu wa ligi kuu soka Tanzania bara na miaka 5 kwa bora kabisa kwa kwetu.
Ile haikuchezwa kabisa.
Pita katika ukurasa wangu wa Instagram kama mkemia_TK, kama mimi mwenyewe kwa sababu pita katika akaunti zetu za Instagram kama ya Facebook pita Adventure247 TV.
Bwana
Vile usahau kusubscribe channel yetu kwa sababu itakuwa janja kabisa. Pita katika ukurasa wetu kama Adventure247 Media. Bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo zinapatikana na Adventure 247 Media.
wewe vipi, mmeshamaliza?
2022 tumeuanza hivi. Mambo mengi sana yanaendelea, mambo mengi sana yanatokea. Sisi tunasema kwamba taamuda tutafanya vizuri kabisa. Mwaka huu wa heri, uwe wa mema yote inshallah.